Nisikuje, lakini wakati nilikumbuka hawa wananchi walichagua mjumbe wa chama cha UDA, nikasema hakuna vile, siwezi kosa kuja hapa. Nikasema lazima tuje tuungane nao, tusaidie kina mama, tusaidie vijana, tusaidie wazee, sababu wakati wa campaign, Your Excellency, tulikuwa tumeahidi kwamba wale wako chini mpaka tuwainue wafike juu. Ilikuwa inaitwa bottom up. Kwa hivyo wakati ule unapanga mipango ya serikali, pia hata hii ingine ya kusaidiana inatambulika na ni mfumo wa bottom up. Iko katika manifesto ya chama chetu cha UDA, kuinua wale ambao wako chini, tuhakikishe kwamba wamefika juu. Na hiyo ndio imenileta hapa kwa siku ya leo. Mimi sikuwa na mambo mengi, nilikuwa nakuja tu kushikana na nyinyi kuhakikisha kwamba tutembee safari pamoja, maendeleo itiririke hapa kwenu, kwa sababu hii ndio Kenya ambaye tunataka. Tunataka Kenya ambaye kila Mkenya anajihisi hili ni taifa lake. Mimi nakushukuru Mheshimiwa Naibu wa Rais. Unajua hii kazi wewe hujafanya kwa muda mrefu, hata haijajaa mwaka moja. Kulikuwa na mwingine alikuwa kabla, sijui kama aliwahi kufika hapa. Oh, hakufika hapa. Unajua sasa anaongea mambo mingi mpaka watu wanafikiri yeye alikuwa amefanya kazi kama hii. Hii kazi unafanya ndio kazi ya naibu wa rais, ni kusaidia rais kuunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja. Hapana maneno ya kukumbusha watu ati ukizungumza unasema ati watu wetu, kwani kuna watu wa watu wengine? Sisi wote ni watu moja. Si Kenya ni taifa moja? Tunafaa tupendane, tushikane, tuwe kitu kimoja. Ya mwisho kabisa, naibu wa rais, sababu sitaki kuongea sana na nimekuja hapa, mimi ningependa tu kuwakumbusha hawa wananchi wetu hapa katika eneo la Kuria kwamba hatuna taifa lingine. Taifa ni hili moja la Kenya peke yake. Lazima tulilinde na tuhakikishe kwamba tumekaa kwa amani na kupendana. Kenya ni nchi ya demokrasia. Demokrasia inasema wakati tumeenda katika uchaguzi, ule ambaye ameshinda apewe nafasi afanye kazi. Wakati wa uchaguzi ukifika, si wananchi ndio kuamua. Hii style ambayo imetokea kule Nairobi, kuna wakora kidogo wanakusanyika hapo wanasema ati wanazungumza ni kama hao peke yao ndio wako na maoni. Kwani nyinyi wananchi wa Kuria hamna maoni? Si hata nyinyi mko na maoni yenu? Kwa hivyo wale wakora wako pale Nairobi wanajikusanya kila siku pale Moi Avenue na kusema ati wanataka kwenda State House kutoa Rais William Ruto. Hiyo sio taifa letu la Kenya. Taifa letu ni taifa la demokrasia. Kama unajihisi wewe umetosha na unataka kushindana na rais, kuja mpaka hapa Kuria, zungumza na wananchi, waambie sera zako, watakupatia kura. Lakini hiyo ya ukora ya kuzunguka Nairobi na kujidanganya, hiyo upuzi lazima isimamishwe Kenya hii. Mambo ya kuvunja maduka ya watu, kuharibu mali, kuharibu wengine, wanafaa washikwe na wawekwe ndani, sababu hiyo sio maneno ambayo tunataka katika taifa letu. Tunataka demokrasia ambayo watu wanajiheshimu. Unajua nilishangaa, pole rais, naibu wa rais, nimeongea mengi, lakini niliumwa sana. Kuna mama anaitwa Martha Karua. Mimi nimemwona juzi kwa runinga ati anasema ati hata sio lazima wangoje 2027. Nani amempatia ruhusa? Nani amemwambia Kenya ni ya nyanya yake ati anaweza fanya vile yeye anataka? Hata wananchi wa Kuria wako na maoni. Asifikiri ati sababu yeye amewahi kuwa waziri, yeye ni wa maana kushinda wananchi wa Kuria. Sisi wote ni wa Kenya. Njia ya kuamua uongozi wa taifa ni kupitia kura. Hakuna njia ingine. Lazima ukuje uzungumze na wananchi wa Kuria, uwaambie kile unataka kuwafanyia, wakusikie na wajue vile wanataka. Lakini nikipima hii watu, hata nyinyi mkipima kabisa Kuria, pande hii huko na William Ruto, pande ile ni wale watu wa maneno sijui hata wanakaje. Ule mtu mkabila ule sura mbaya anatoka sijui wapi, na Kalonzo sijui na nani. Watawezana na William Ruto kweli? Watawezana na William Ruto? Unajua wanajidanganya, siasa haijaanza saa hii. Wanaongea ongea tu kwa sababu siasa haijaanza. William Ruto akipiga start gari yake ya siasa, si hao wanaume watahara ile hawajawahi kuona. Si wataanguka chini? Asanteni, mimi pia nimekuja na mchango wangu kidogo.
Ngapi ngapi lita?
Bei ya chai haikuwa mbaya sana leo.
Nimekupigia debe sana, lazima uongeze.
Niongeze kidogo?
Aongeze, aongeze, asiongeze. Wangapi wanasema majority leader atoe pesa, atoe pesa?
Ala, kumbe hapa leo mambo si mchezo, eh?
Hakuna airtime.
Haya, Nimekuja na shilingi 500,000.
Thank you.
500,000.
Wacha nione salamu ya Aaron Cheruiyot, Aaron Cheruiyot, Aaron Cheruiyot. Bas, huyu ni mbunge wetu.
Wa kutoka Matuga sehemu ya Kwale. Unajua Kwale?